Huyu mzee anaitwa Bwana Martin Zua na hapo awali alikuwa anaishi Paris, huko Ufaransa bwana. Na alikuwa anaupenda sana ule mji wa Paris kwa sababu ulikuwa ni mji mzuri na mji wa kizamani kidogo. Na huyu mzee alikuwa anapenda sana art, yani sanaa, vitabu, lakini zaidi alikuwa anapenda kusoma vitabu vya mwandishi mmoja ambaye alikuwa famous sana, ambaye alikuwa anaitwa Bwana Gustave Flaubert, sijui majina yao au ya Kifaransa magumu magumu kidogo. Lakini miaka 6 iliyopita Bwana Martin aliamua kurudi kwenye mji mmoja unaitwa Normandy, ambao ni mji wa nyumbani kwao alikozaliwa yeye na kukulia huko. Na aliamua kurudi ili akachukue na kuimiliki biashara ya baba yake ya bakery, yani duka la mkate. Kwa sababu ile bakery ilikuwa ni bakery maarufu sana kwenye ule mji wao, na mji wao ulikuwa ni mji mdogo, haukuwa mji mkubwa kama Paris. Sasa siku moja mikate ilikuwa ipo kwenye jiko inachomwa na ikawa imetoka ikiwa imeungua bwana. Jambo hilo ambalo lilimkasirisha sana mkewe, na mkewe alikuwa anaitwa Valerie, ambaye akawa amekasirika kwa sababu mumewe amekosea bwana. Lakini Bwana Martin akamwelezea mkewe kwamba alikuwa distracted kwa sababu alikuwa na wasiwasi na jirani yao Bwana Charlie. Na baadaye Martin alivyomaliza kazi akatoka moja kwa moja kwenda kumwangalia bwana. Akamkuta Bwana Charlie akiwa anatupa vitu vyake, na hivyo vitu vilikuwa ni vya mkewe vya zamani. Akawa anavichoma moto pale. Amewasha moto mkubwa, anarushia kimoja baada ya kingine. Sasa kabla vitu vyote havijaunguzwa, Martin akajitahidi kwa spidi ya haraka akachukua kitabu kimoja hivi, notebook ambayo ilikuwa kwenye box pale. Akaamua kuiokoa ile isije kachomwa bwana. Na akamechukua ile na kwenda naye nyumbani kwake bwana. Sasa hapa tunakuja kuangalia hii story nzima ilikuwa imeanza miezi 6 iliyopita. Bwana Martin akiwa anafanya kazi kwenye bustani yake. Sasa Martin akawa ameona gari ambayo imefika pale kwenye nyumba yao, yani kwenye nyumba ya jirani pale. Na walikuwa ni wanandoa wapya ambao wameamua kuhamia hapo sasa. Wametoka na wenyewe kwenye maisha ya mjini, wameamua kurudi kijijini huku angalau kupumzisha maisha yao, ambao walikuwa ni Charlie pamoja na Gemma, na jina lao la ukoo lilikuwa ni Bovary. Na hao watu walikuwa wanatoka Uingereza bwana. Sasa Martin aliposikia neno Bovary akawa anahitaji kujua sana, kwa sababu lilikuwa linamkumbusha kitu. Na huyu mwanamke Gemma, yani mke wa Charlie, alikuwa anafanana sana na mtu ambaye alikuwepo kwenye kitabu fulani hivi ambacho anakisoma yeye. Yani huyo mtu alikuwa ni character kwenye kile kitabu. Sasa wanafanana sana. Na hicho kitabu kilikuwa kinaitwa Madam Bovary. Sasa siku inayofuata Gemma akaenda moja kwa moja kwenye bakery ya Bwana Martin akiwa na mumewe, na akawa amependa sana mikate ya pale, na akawa anainusa ikawa inanukia vizuri kweli. Wazungu wanapenda sana kunusa chakula, wakati sisi tunachukia sana. Lakini at the same time Bwana Martin akawa anamwangalia sana Gemma mno. Sasa baadaye akiwa kwenye matembezi yake, anamtembeza mbwa wake bwana, akawa ameonana tena na huyo Gemma au Gemma. Na walivyoonana muda huo, jamaa alivyomuona huyu Gemma akawa amefeel kitu cha tofauti sana, kitu ambacho hajakifeel kwa muda mrefu sana. Sasa siku moja jioni Bwana Charlie au Charles, yani mume wake na Gemma, akawa amekuja nyumbani kwa Martin, akagonga pale kwa sababu nyumbani kwao umeme ulikuwa umekatika na alikuwa hajui nini cha kufanya ili kuweza kurekebisha umeme ukae sawa. Ulikuwa umekatika nyumbani kwake tu. Lakini akiwa pale wakamkaribisha kwa ajili ya kushare wine kidogo. Si unajua tena ukiwa umeenda kwa watu wanakukarimu kidogo. Sasa akawa amekuja na mkewe Valerie. Sasa wakiwa wamekaa pale, mazungumzo mengi yalikuwa ni kati ya Bwana Charles pamoja na Valerie, ambapo Martin yeye kwa siri akawa anamwangalia yule Gemma, yani mke wa Bwana Charles au Charlie, vibaya mno. Na alikuwa anamwangalia sio kwa jicho la kawaida, yani jicho la tamaa, si unajua tena wanaume na wenyewe umemzidi. Akawa anafikiria kuhusu ile novel, kile kitabu ambacho alikuwa anakisoma ambacho kinamuhusu Bovary. Akawa anakumbuka namna ambavyo Madam Bovary alikuwa yuko bored kwenye kile kitabu, sasa kwenye story ya kitabu. Lakini huyu Madam Bovary kwenye kitabu alikuwa yuko bored sana na maisha yake. Na Gemma naye alionekana sawa kabisa na Madam Bovary wa kwenye kitabu, na alionekana hana furaha na hana fikra zingine zozote kwenye maisha yake. Sasa Akati wanaendelea kupiga story pale, ghafla bwana, panya akakatiza katikati yao bwana. Watu wakaruka, Jema akaruka na yeye na akasema inabidi tutafute sumu ya panya kwa kweli, kwa sababu hawa panya watatuzoea. Lakini bwana Martin akasema hapana, kununua sumu ya panya sio vizuri, kwa sababu sumu ya panya inaweza ikasababisha ajali muda wowote. Unaweza kukuta bahati mbaya umeilamba ndo kwisha habari yako. Sasa kuanzia pale bwana Martin hakuacha kumfikiria yule mwanamke kabisa, yani akawa yupo kichwani mwake muda wote, na mzee hadi akawa anaamua kuwa anamchungulia Jema kila siku kutokea dirishani kwake, na wakati mwingine akiwa kule kwenye bekari yake akawa anasubiri sana Jema aje. Yani Jema asipokuja siku, mzee anakuwa hana raha hata kidogo. Siku moja Jema alivyokuja pale bakery, basi Martin akamkaribisha hadi kuingia jikoni kule wanakopika kabisa. Na kumwambia kwamba jaribu hapa kutengeneza mkate. Unajua tena mzee anajitengenezea mazingira ya kumwaga mayonnaise kwa binti mdogo mdogo kabisa. Akawa anamwadimaya sana kwa ukaribu, akimwangalia kwa makini na lile jicho la tamaa kabisa, na oya, si mchezo. Sasa siku moja tena Gema akiwa amekuja tena pale bakery, Martin akawa amewapata wateja wengine na wenyewe ambao wamekuja pale kwenye bakery bwana. Lakini hawa wageni nao wakawa wamemkaribisha Gema pamoja na mumewe bwana Charlie au Charles waje nyumbani kwao kwa ajili ya kupata chakula cha jioni pamoja. Na wakawaambia kama hamna kazi, sisi tuna kazi tunaweza tukawapa bwana. Nyie ni wageni hapa mjini, karibuni sana, tutawapa hata kazi ya kufanya. Na Jema yeye alikuwa ni mzuri sana kwa kufanya design za ndani, yani ile kupangilia mapambo tuseme. Lakini Charlie yeye alikuwa ni fundi seremala. Sasa wakati wanapata chakula pale na Martin pamoja na Valerie, yani Martin pamoja na mkewe, na wao walikuwepo pale. Sasa wenyeji wa ile nyumba wakamchukua Jema, yani mwanamke wa ile nyumba akamchukua Jema na kwenda kumuonyesha kwenye chumba ambacho ni gym ya nyumbani kwa ajili ya kufanya painting. Hii familia ilikuwa ni familia ya kishua kidogo. Na wakati wanaendelea kuongea, wakawa wanaongelea mambo ya mazoezi na fitness na vitu kama hivi. Lakini pia huyu mwanamke akamwambia Jema apunguze unene. Jema eti kwa mwili huo Jema tena apunguze unene, jamani vibonge. Niambieni hapo kwenye comment. Na hayo maneno yakamfanya Jema ajisikie maumivu sana na awe insecure, yani awe hajiamini bwana, kuona kwamba yeye ni kibonge. Oya, Jema akaanza kupiga tize bwana. Sasa siku moja Martin akakutana na Jema wakiwa kwenye park. Jema yuko na mbwa wake na Martin naye yuko na mbwa wake bwana. Akamwambia Jema, wewe ni mrembo sana Jema, ni mrembo kweli kweli. Yani mzee hakutaka kuvunga tena bwana. Na Jema naye akawa anaona aibu bwana. Sasa kwa aibu aliyokuwa nayo, ghafla akageuka na kuanza kuondoka. Lakini ghafla bwana, muda huo nyuki, sijui alitokea wapi huyo nyuki, sijui mzee alimuita, alimtuma, akamdandia Jema bwana. Na kuanza kumng'ata mgongoni. Oya, Jema alichanganyikiwa pale, nusura aanze kuvua nguo bwana. Oya, na Jema akaomba msaada, mzee ikabidi akimbie pale na kumfuata Jema na kuanza kumsaidia. Akaanza kumfungua vifungo vya mgongoni. Huku akimtafuta yule nyuki amtoe. Huku anatetemeka mzee. Yani unajua tena, anatamani kweli kumwaga mayonnaise na ndo hivyo tena amemuona binti huyo huyo kudadadeki. Sasa akawa ameshamtoa yule nyuki bwana, lakini alikuwa hana choice yoyote mzee, inabidi anyonye ile sumu kwa kutumia mdomo wake aitoe bwana, kwa sababu wanasema sumu ya nyuki ni mbaya. Na yenyewe sio kama nyoka, lakini na yenyewe ni mbaya, inaweza kukuletea maumivu makali au kidonda au whatever. Sasa ikabidi aweke domo lake pale mzee anyonye bwana, aitoe ile sumu. Sasa akati Jema analia, kumbe kuna kijana mmoja kama amesikia bwana. Na huyu jamaa alikuwa ni Mfaransa, anaitwa Harvey. Akamesikia kilio cha yule binti akati mzee anamsaidia bwana. Akawa amefika pale bwana. Yeye alikuwa anaishi nyumba ya karibu na pale, bonge la mansion, yani nyumba la maana kweli kweli. Akawa amemshtua mzee kwa sababu mzee alikuwa yuko kwenye process za kunyonya pale. Na lakini Martin akamuelezea nini kilichotokea. Oya, akati anamuelezea vile, akawa ameacha kunyonya ile sumu bwana. Ghafla ile sumu ikamfanya Jema aanguke na kuzima pale pale. Oya, dogo yule kwa sababu alikuwa na gari chap, akachukua gari yake na kumbeba Jema, hao wakaondoka wote bwana, akawa anamkimbiza hospitalini. Bahati nzuri alipofika hospitalini akawa ameamka na madaktari wakawa wamemsaidia, wakamchoma sindano pale na akastabilize na wakawa wameondoka naye kumrudisha nyumbani. Sasa siku inayofuata ile familia nyingine na hii familia nyingine na yenyewe walikuwa ni watu wa Uingereza, ingawa walikuwa wanaishi hapa kwenye mji. Wakawa wamekuja kuitembelea familia ya Jema bwana.
Sasa Jema akiwa anaangalia magazine, yani gazeti, akawa amemuona bwana mpenzi wake wa zamani, yani ex wake bwana. Sio mpenzi tu, jamaa alimchumbia kabisa, tuseme mchumba wake wa zamani. Ilikuwa imebaki kuoa tu. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa bwana Patrick. Jamaa alimchiti, na alimchiti siku ya muhimu kweli kweli kwenye maisha yake. Licha ya kuwa jamaa alimchiti huyu mwanamke, lakini Jema bado alikuwa anampenda sana jamaa na alikuwa anamkumbuka mno zaidi, kwa sababu mumewe bwana Charles alikuwa yuko busy sana na vitabu kusoma, au akiwa hasomi au anaandika, jamaa yuko kwenye workshop yake anachana mbao. Mafundi seremala wake zenu muangalie jamani. Na muda mwingi alikuwa anampotezea sana mkewe. Jamaa hata kukumbuka mambo ya kurekebisha nyumbani kwake ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya ubiza aliokuwa nao. Yaani mfano mara taa imezima na nini, jamaa anasahau kubadilisha bwana. Sasa baadaye sokoni, Jema tena akiwa kwenye manunuzi yake ya kila siku, bwana Martin akawa amemuona Jema bwana, akiwa Martin yeye amesimama dukani kwake anaangalia bwana. Yaani mzee kidogo tu lazima amuone Jema. Na alikuwa anavuta zake sigara taratibu huku akiwa anajiuliza maswali mengi kweli kweli. Na anakumbuka stori za kwenye kile kitabu alichokuwa amekisoma cha Madam Beverly. Sasa ghafla bwana akatokea yule dogo Harvey na kuanza kuongea na Jema bwana. Wakaongea kweli. Sasa baada ya kuona wanaongea, mzee akawa anaumia bwana. Lakini wale wawili wakawa wametoka, wakawa wameenda kwenye duka la vinywaji bwana. Sasa Harvey akaanza kumuonyesha vinywaji vizuri zaidi pale, na baadaye jamaa akamuinvite nyumbani kwake. Akamwambia karibu nyumbani kwangu pale kwenye lile mansion, mjengo wa maana kweli kweli. Sasa akati Jema anaanza kurudi nyumbani kwake, bwana Martin naye akaingia kwenye gari yake chapa, akaanza kumfuata kwa nyuma bwana. Na Martin akaamua kumpita kwa spidi ili Jema amuone Martin. Martin akaanza kumpungia mkono hivi, lakini Jema wala hakumuona Martin. Oya, ikawa imeuma hiyo. Sasa yeye akiwa mbele, gari ya Jema ikiwa nyuma, akanaiangalia kwenye UV mirror ile, anaangalia kweli, anajua binti bado anamfuata. Lakini ghafla akaona Jema anakunja kona kuelekea nyumbani kwa Harvey bwana. Oya, Martin akamind kweli yani. Akaamua kugeuza gari yake na kuanza kuwafuata bwana. Na baadaye alipoanza kuchungulia hivi akamuona Jema akiwa anaingia ndani kwa Harvey. Akawa ameumia sana bwana. Ikabidi ageuze gari yake na amue kusepa tu. Sasa usiku ule wale majirani walikuwa wanapata chakula cha pamoja tena kama majirani pamoja. Na Jema akawa amekaa karibu na Martin. Na akati anamwangalia bwana Martin akawa amegundua kwamba Jema ana love bite shingoni bwana. Na nani kamng'ata? Bwana Harvey. Oya, mzee ikae na uma moyoni moyoni, lakini hana cha kufanya bwana. Sasa kuanzia hapo Martin akaongeza nguvu ya kuendelea kumwangalia Jema bwana. Haikuwa ngumu sana kwa sababu akaanza kumfuatilia kama mwanae vile au mwanamke wake, anamfuatilia kwenye kila nyendo za Jema bwana. Sasa akanamuona Jema anatoka nyumbani kwake akiwa amevaa gauni zuri na heels, viatu vya mchuchumio bwana, na kimbwa chake. Na Jema alikuwa anajifanya kama anaenda kumtembeza mbwa wake, lakini kumbe Jema alikuwa anaibia muda na kumzuga mumewe, anaenda kwa bwana Harvey kwenda kupasua mayai na kuchukua mayonnaise za bwana Harvey. Na oya, Harvey alikuwa anamwaga mayonnaise vibaya mno kwa huyu mama yani. Sasa siku moja wakiwa pale bakery, Jema akawa amekuja na akanunua mkate bwana. Lakini kwa bahati mbaya, sio alikuwa na stress, sio alikuwa na mpango gani, akawa amesahau ule mkate kwenye counter pale. Sasa Martin akawa amefurahi sana kwamba hapa nitatumia hii chance kwenda kumuona Jema bwana, kwa sababu nitaenda nyumbani kwake na nitamwambia ulisahau mkate wako. Sasa alipokaribia nyumbani kwa Jema akaanza kusikia sauti bwana. Oya, si unajua yale masauti ya umwagaji wa mayonnaise. Vijana wako busy kweli kweli. Kwa sababu bwana Charles, yani mumewe na Jema, alikuwa amesafiri. Sasa Martin akawa ameshajua kwamba Harvey amekuja hapa. Na ndio maana hata binti akasahau kubeba mkate. Unajua ukienda kufuata mayonnaise yani ni lazima uwe busy yani. Mzee aliumia sana. Na baadaye akiwa upande wa nyuma wakaja mpaka dirishani pale huku wanafanya mambo yao bwana. Dirisha ambapo yeye amejificha pembeni yake. Na aliporudi nyumbani kwake akakaa mezani na ule mkate akiwa na huzuni na hasira. Yaani utafikiri hii mali ilikuwa ya kwake tayari. Baadaye mkewe alipofika pale akamwambia, vipi mpaka sasa hivi hujalala? Kwani kuna shida gani? Mzee kumbe amezama ndani ya mawazo mazito kweli kweli. Sasa baadaye Charles baada ya kurudi, kumbuka Jema bado alikuwa anaendelea na ile tabia yake ya kuchepuka bwana. Na kila siku akawa anamchukua mbwa wake na kujifanya anaenda naye kutembea umbali mrefu. Kumbe huo umbali mrefu ameenda kwa jirani tu hapo anachepuka bwana. Na kijana anamwaga mayonnaise kweli kweli. Na bwana Charles akaanza kuwa na wasiwasi kwamba ndoa yake ipo hatarini, yamkini mkewe anamegwa sehemu nyingine. Sasa huku nyumbani kwa Harvey siku hiyo mambo yalinoga sana, hata Jema akawa hajielewi kabisa bwana. Akavunja sanamu moja ilikuwa ya thamani kwelikweli bwana, na hiyo kitu ilikuwa ni ya mama yake na Harvey. Ingawa Harvey alikuwa amemind, lakini alikuwa hawezi kusema chochote wakati ametoka kupata raha hapo. Ikabidi atulie tu, lakini Jema akamwambia, sikiliza, usijali, naomba unikabidhi, mume wangu atakwenda kuirekebisha, lakini sitomwambia kwamba imetoka kwako. Yaani jamaa amekula mke wake na sanamu yake anatengenezewa bure bwana. Inauma hiyo. Lakini Martin alikuwa anaumia yeye kuliko hata mumewe wa Gemma bwana. Akawa anaumia, akawa anafikiria ni namna gani anaweza kuwaachanisha hawa wawili. Ilikuwa inamuuma sana. Akawa anawaza usiku na mchana bwana, ni namna gani, mbinu gani ataitumia. Sasa siku moja akawa ameamua atahakikisha hawa wawili wameachana. Yaani haijalishi nini kitamtokea au atatumia nguvu gani, lakini lazima waachane. Sasa asubuhi inayofuata Jema akawa ameenda kuchukua barua zake kwenye boksi la barua bwana. Akakuta barua moja ambayo ilikuwa kama imetoka kwa Harvey vile. Na mambo yalikuwa yameandikwa mle kwenye ile barua yalikuwa ni mambo ya kumuumiza sana Jema. Jema akasema kwamba mahusiano yangu mimi na wewe yamefika mwisho. Tafadhali naomba usiendelee kunifuatilia. Oya, inauma hiyo. Oya, Jema aliumia sana na hakuficha tena maumivu aliyokuwa nayo mbele ya mumewe. Akachomoka faster kuelekea nyumbani kwa Harvey bwana, akiwa anahitaji majibu kweli kweli. Lakini yeye wakati yuko njiani upande wa pili, Harvey alikuwa yuko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu mama yake na Harvey alikuwepo pale anamkasirisha sana, yani anamfokea vibaya mno. Anamwambia wewe hauna focus kabisa na maisha yako, wala masomo sijui hata umefikia wapi. Akamwambia sanamu yangu umepeleka wapi? Umeshaiuza kwa sababu ya ujinga wako. Yani bi mkubwa amemind vibaya mno, Harvey mpole. Sasa hapo Harvey na yeye akaona ngoja nimtumie message nani? Message Jema bwana. Na Jema ile anafika tu getini kwa kina Harvey, kabla hajaingia akawa amepata message ya bwana Harvey. Na hiyo message bwana Harvey alikuwa anaelezea kwamba tafadhali mimi inatakiwa niondoke kwenda Paris na sitoonana na wewe wala hatutoenda mimi na wewe London kama ambavyo tulikuwa tumeplan. Bwana kumbe walikuwa wameplan kwamba waende London bwana. Na dogo akamwambia kwamba tafadhali mama yangu yupo nyumbani, usije nyumbani. Oya, aliumia sana na akaamua kurudi nyumbani akiwa na maumivu makali kweli kweli. Alipofika nyumbani akamkuta mumewe bwana Charles akiwa anajua kila kitu kinachoendelea, na alijua kabisa kwamba mkewe alikuwa anataka kuconfess, yani kuongea ukweli, kumwambia mumewe kile alichokuwa anakifanya. Lakini bwana Charles alikuwa hayuko tayari kupata maumivu na kuambiwa kwamba mkeo alikuwa na cheat, hasa hasa kuambiwa na mkewe mwenyewe, kwa sababu ile guiltiness ilikuwa inamla mkewe taratibu taratibu ndani. Sasa ikabidi aongee ukweli tu ili kuondoa maumivu na sintofahamu aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Sasa jamaa akaamua kukusanya mabegi yake na kuanza safari kuondoka. Hawezi tena kuendelea kuishi na mwanamke ambaye amemsaliti bwana. Siku inayofuata Jema akamgeukia tena Martin, akamwambia Martin, naomba uje unisaidie, nina barua hii, naomba unisaidie kuitafsiri. Lakini kama kawaida mzee ilikuwa ni ngumu sana kuwa pale anamtafsiria barua, afu imagine wako wawili tu mle ndani, mzee anaangalia kifua muda wote na anamwangalia Jema muda wote, hawezi hata kuconcentrate. Mzee akanazama kwenye mawazo kwa anamwangalia mtoto wa watu. Ghafla kama kawaida yake, panya akapita karibu na Jema bwana. Jema akaruka vibaya mno. Na bwana Martin akamkimbiza yule panya mpaka akamuua. Oya, ukiwa unampenda mtu alafu unataka kumuonyesha kwamba unampenda, lazima upambane. Imagine akamkamata yule panya na kumuua pale pale. Lakini wakati anapambana yule panya, akameona begi, yani mfuko wa sumu ya panya. Martin akamaindi na kufoka sana, akamwambia marufuku kuwa na sumu ya panya ndani. Sumu ya panya ni mbaya, inaweza kukufanyia kitu chochote kile. Hii kitu ni hatari kuliko hata panga au kuliko hata bunduki. Usiweke ndani kitu kama hiki. Sasa baada ya hapo Jema akaanza kuspendi muda mwingi sana kwa wale majirani wao wale Waingereza wenzie bwana, kwa sababu wale wakishua wale. Sasa siku moja akiwa pale bwana, Kwa bahati mbaya ama nzuri, akawa amekutana na bwana Patrick, yani yule mchumba wake wa zamani aliyemfanyia upuuzi kipindi kile. Akamsaliti. Jamaa alionekana amefurahi sana kumuona Jema bwana. Na kwa sababu Jema alikuwa anafanya kazi pale ya kupaint kile chumba, jamaa alikaa limeenda kule na kuanza kumpa maneno mapya kwamba bwana, turudishe mambo yetu ya zamani, mimi na wewe, sijui najua nini, yani story kibao, yani Mswahili kinoma huyu jamaa. Sasa siku inayofuata Jema na Martin walikuwa wamepanga kuonana bwana, lakini kwa bahati mbaya Jema hakuonekana na walikuwa wameonana eneo la kanisani. Sasa jamaa aliumia sana kwa sababu alikuwa amemsubiri kwa muda mrefu, na alivyotoka mle kanisani alishangaa na kushtuka kwelikweli, kwa sababu upande wa pili wa barabara akawa amemuona Jema akiwa amekumbatiwa kwa nyuma na bwana Patrick. Ilimuuma kwelikweli. Lakini baadaye tunamuona Jema akiwa na bwana Patrick wakiwa kwenye dina mgahawani, na Jema akamwambia Patrick, siku hizi mbili yale tuliyoyafanya sikupanga kuyafanya. Kumbe jamaa alipopoa bwana. Jamaa alikuwa mpopoaji huyu. Na Jema akasema kwamba kwa sababu ya mapenzi makubwa niliyokuwa nayo kwako, nimekuwa ni mtu dhaifu mbele yako, lakini sitaki kabisa mimi na wewe turudie kufanya haya mambo. Oya, ule msemo unaosema kwamba mtu na ex wake huwa hawaachani ni wa kweli kumbe, kwa sababu Jema anasema kwamba alikuwa dhaifu alivyomuona tu jamaa. Oya, oya, naomba mshuke kwenye comment hapo niambieni, je, ni kweli mtu hawezi kuachana na ex wake? Patamu hapo. Sasa baadaye alivyorudi nyumbani, akili yake ikawa imeamua vitu vya muhimu. Akaanza kubeba mizigo yake na kuiweka kwenye gari yake, akiwa anapanga kuuza hii nyumba walioinunua huku kijijini, na lengo lake yeye aondoke na kurudi London, Uingereza, ili amkimbilie na kwenda kuonana mumewe, akamuombe msamaha mumewe, warudi kwenye ndoa na mumewe, kwa sababu anampenda mumewe bado. Sasa wakati anapambana kukusanya vitu vyake, ghafla akawa ameona bwana ile sanamu ya Harvey ambayo ilikuwa imevunjika, na kwa bahati nzuri mumewe bwana Charles ameshairekebisha na kuitengeneza vizuri bwana. Ilimuuma sana, ilimuuma vibaya mno, kwa sababu aliona kama amemkosea sana mumewe. Akachukua simu na kumtumia voice note mumewe, huku akiwa anatetemeka sana, nisamee mume wangu, nataka nikuone. Oya, anajibembeleza anajibebisha pale. Baadaye alivyotoka akawa amekutana tena na bwana Martin bwana. Akamwambia Martin, naomba unisamee sana kwa kuto kuonekana kwenye ahadi yetu tuliyopanga bwana. Lakini akamkaribisha ndani kwa ajili ya kupata kinywaji cha kuagana kwa sababu yeye anaondoka. Martin tena akakimbia faster kuingia ndani bwana. Sasa wakiwa ndani, bwana Martin akaamua kuongea ukweli. Akamwambia bwana Jema, mimi ndiye niliyetuma ile barua kwamba wewe na Harvey mmeachana. Hakuwa Harvey. Na hapo ndipo Jema alipo realize kwamba bwana Martin amekuwa nini anakitaka kwa Jema bwana. Sasa akaamua kumwambia sikiliza mzee, akamsogelea, akamchumu mdomoni, akamwacha mzee wa watu amechanganyikiwa, na kwa ustaarabu akamwambia tafadhali ondoka. Oya, Martin akawa amechanganyikiwa huko hajielewi vibaya mno. Baadaye muda mfupi tu akabeba kapu la mkate ambao ulikuwa mkate speciali sana kwa ajili ya Jema. Kwa sababu ameutengeneza yeye mwenyewe, hajamruhusu mtu mwingine yeyote kuandaa ule mkate. Akamuupeleka kama zawadi ya kumuaga Jema. Sasa mlango ukawa umegongwa bwana. Jema alipoenda kufungua ule mlango alikuwa ni bwana Patrick, yani yule ex wa Jema bwana. Na ule mkate ulikuwepo pale. Na Jema anavyochukua mkate na bwana Patrick naye yuko pale. Na huyu jamaa amekuja kwa ajili ya kumuomba Jema warudiane tena. Na kuadmit makosa yake yote ambayo ashawahi kuyafanya. Anatamani warudiane tena. Lakini upande wa pili Martin akiwa kwenye garden yake akameona taxi inakuja pale bwana. Sasa wakati anaangalia vizuri akawa surprised baada ya kumuona bwana Charlie, yani Charles amerudi kwa mkewe. Jamaa akawa amefurahi sana. Bwana Martin. Kwa nini amefurahi? Kwa sababu akawa amejua kwamba sasa mambo yote yatakuwa sawa na Gema hataondoka kwa sababu mumewe amerudi bwana, na vitu vitarudi kama ambavyo vilikuwa awali bwana. Muda mfupi baadaye furaha yake ikawa imeingia tope bwana, kwa sababu bwana Charles akaja pale anakimbia, naomba msaada, naomba msaada. Walivyorudi nyumbani kwa Charles walishangaa kumuona Jema amefariki na bwana yule jamaa mwingine naye akiwa mle ndani bwana. Martin akaanza kumwangalia na kuhisi Jema labda amekunywa sumu ile ya panya iliyokuwa mle ndani. Lakini baadaye wakaja wakamchukua na kwenda naye. Walivyomfanyia vipimo, ukweli ukaja ni kwamba Jema alikabwa na mkate ule aliopewa na bwana nani? Na bwana Martin. Oya, Martin akashtuka na kuumia sana na kuona kwamba yeye ni sababu ya hichi kifo. Wakiwa makaburini wanamzika, Martin akaamua kumwambia bwana Charles kila kitu Kilichotokea. Sasa Charles akasema kwamba sio kosa lako, kosa ni la kwangu mimi, mimi ndi mwenye makosa rafiki yangu, kwa sababu mimi nilivyorudi nyumbani siku ile niliyokuja kuomba msaada jana, niliwakuta Patrick na Jema wakiwa wamekaa kwenye pozi moja baya sana. Baada ya kumsaidia mimi nikawa nimekasirika, nikaanza kumkunja bwana Patrick na kuanza kumpiga pale, nikimwacha Jema akiwa yuko hai bado lakini kumbe ndo anaendelea kukabwa bwana. Lakini wanaume wote watatu hawa kila mmoja akajiona yeye ndo mwenye makosa kwa sababu bwana Martin alikuwa anampenda Jema, akamtengenezea visa kibao, na yeye ndiye aliyempelekea hadi mkate kwa upendo tu. Lakini mumewe alimwacha mkewe kwa sababu ya wivu, na ili jamaa jingine na lenyewe bado lilikuwa linamtaka Jema arudi kwenye maisha yake. Sasa wakati Martin anaondoka pale makaburini, ili anageuka hivi akamuona dogo Harvey yuko pale anaweka maua kwenye kaburi bwana. Naye amekuja kumuaga yule mwanamke ambaye wote walikuwa wanampenda kweli kweli. Yaani vijanaume vidume vinne vyote vilikuwa vinamtaka mwanamke mmoja. Si mchezo. Miezi 6 ikawa imepita bwana. Kukawa kuna wageni wapya wamehamia kwenye ile ile nyumba ya bwana Charles pamoja na Gemma kama kawaida. Nini kilichotokea? Bwana Martin akawa na interest tena kwa hao wageni wapya bwana. Na kulikuwa kuna mwanamke pale bwana. Oya, kama ambavyo watu wanasema hii ni story ya wakati mwingine tena. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu. Ninawaomba sana sana mashabiki zangu muendelee kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia hakikisha unaandika comment hapo chini na usiache kabisa kusubscribe kwenye hii channel. Oya, ninawapenda ile kinoma noma.